Karafuu kutoka nje, humu tutapozihifadhi mwanzo. Na hii ukuta tumetia hizi kwa ajili ya kuzuia unyevu. Mheshimiwa, hii ndio store yetu. Tukishamaliza process za huko juu, inachambuliwa na tuna close, tuna mwisho kabisa tukisha kumaliza process zote ndio zinakuja huko. Sasa hizo process zenyewe zinafanyika, utaona juu huko tutakapokwenda utaziona process zenyewe zinafanyika. Mfumo mkubwa huwa anafanya ni kwa hiyo tunaondokana na hizi.
Katika maelezo yake, Dr. Shein ameeleza kuwa katika suala zima la kulitafutia soko zao la karafuu, Zanzibar imekuwa ikishindana na nchi nyingi zinazozalisha zao hilo duniani kwenye bei na ubora sambamba na sifa ya karafuu. Hivyo Zanzibar ni lazima ijidhatiti katika kuhimili ushindani.
Kwamba branding hii ambayo leo tunaizindua ya karafuu itahimili tu ushindani duniani, maana na wengine karafuu wanazo. Sasa kuna nchi karibuni 8 duniani zinatoa karafuu. Giant ni Indonesia, wao wanatoa mpaka tani 120,000 kwa mwaka, hali yao ni kwa nzuri. Kwa hivyo ule ushindani wa karafuu ni mkubwa sana duniani sasa, hatuko peke yetu. Kwa hiyo lazima shirika letu la biashara ya taifa ZSTC na wizara yetu hii ihangaike sana na biashara ya karafuu.
Kutokana na juhudi hizo, Dr. Shein ameendeleza kusisitiza kuwa kamwe Zanzibar haitobinafsisha zao la karafuu na litaendelea kubaki kuwa zao la taifa, na kueleza juhudi zinazochukuliwa katika kuliimarisha zao hilo ikiwemo hatua ya kulitafutia utambulisho maalum, huku akieleza historia na azma ya shirika la ZSTC.
Uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye imetokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 15 na nyuma kwamba hatutobinafsisha kamwe hata siku moja zao la karafuu. Karafuu ni zao la taifa la biashara letu, hatuwezi kulichezea tukaacha watu wengine waje wafanye wanavyotaka.
Sambamba na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kueleza kuwa nidhamu ya uendeshaji wa biashara ni lazima iwepo, na kusema kuwa kutokana na jambo hilo kutokuwepo hivi sasa imepelekea kufanya biashara katika mji wa Zanzibar bila ya kufuata utaratibu na sheria zilizopo. Akitolea mfano eneo la Darajani mjini Unguja, Dr. Shein amesema kuwa licha ya hatua zilizochukuliwa za kuondosha wafanyabiashara katika eneo hilo, tayari hivi sasa kumejitokeza wafanyabiashara wanaoingia kinyemela kufanya biashara eneo hilo, na kuiagiza Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ kulichukulia hatua swala hilo. Naye Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Balozi Amina Salum Ali amesema kuwa katika kipindi hiki cha kusherehekea miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, zao la karafuu na viungo bado vinaendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha kusherehekea miaka 53 ya mapinduzi yetu matukufu, zao la karafuu na viungo bado vinaendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya Zanzibar. Zao la karafuu ni zao moja kati ya mazao yenye tija na umuhimu mkubwa kwa uchumi wa Zanzibar na wananchi wake, ambao limechangia zaidi ya 70% ya usafirishaji wote wa bidhaa zinazozalishwa na kusafirishwa nje ya Zanzibar na pia katika mchango wa fedha za kigeni.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Juma Ali, ambaye ni mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Branding, ametoa maelezo mafupi juu ya historia ya mchakato mzima wa branding na kueleza juhudi mbalimbali zilizochukuliwa hadi kufanikisha azma hiyo. Hafsa Swaleh Mbamba ametumia fursa hiyo kueleza utafiti uliofanywa juu ya karafuu ya Zanzibar na hatimaye kufikia hatua ya branding. Nikiripoti kutoka katika shirika la ZSTC, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.